Wa taasisi ya Dr. Mengi. Ningependa kutambua uwepo wako mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii, Bishimimana Ntuyabaliwe. Ningependa kutambua uwepo wa washindi wa tuzo za ICANN Awards za mwaka 2019. Ningependa pia kutambua uwepo wa wafanyakazi wa taasisi hii ya Dr. Reginald Mengi People with Disabilities Foundation. Ningependa kutambua uwepo wa wawakilishi wa vyombo vyote vya habari ambapo mmeweza kufika hapa siku ya leo. Mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Salamu alaikum. Bwana asifiwe.
Amina.
Yeah. Kwanza kabisa ningependa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai wa kutuwezesha sisi sote kuwa hapa siku ya leo ili tuweze kujumuika pamoja katika kongamano hili. Ningependa sana kukushukuru mkurugenzi wa taasisi hii kwa kunipa mwaliko ili niweze kujumuika nanyi katika kongamano hili siku hii ya leo. Kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kuwa mbele ya vyombo vya habari kuzungumza nanyi baada ya kuondokewa na marehemu mume wangu Dr. Reginald Mengi, ningedhania kwamba ingekuwa vizuri nichukue nafasi hii kwanza kabisa kutoa shukrani kwa heshima kubwa na taadhima kwa watu wafuatao ama taasisi zifuatazo ambazo kwa kweli mlikuwa karibu sana nasi kutufariji na kutupa na kutuunga mkono wakati wa msiba wa marehemu mume wangu. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Ningependa kutoa shukrani za dhati kwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu. Ningependa kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ningependa kumshukuru Spika wa Bunge la Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai. Ningependa kuwashukuru viongozi wote wa serikali ambao walijumuika na sisi. Ningependa kuwashukuru vyombo vya dola ambao vilihangaika sana wakati wa msiba kuweza kuhakikisha kwamba hali inakaa katika hali ya usalama. Ningependa vile vile kushukuru vyama vya siasa, taasisi za umma, taasisi za dini na sekta binafsi. Lakini vile vile ningependa sana kuwashukuru Watanzania wote ambao kwa kweli mlituonyesha upendo mkubwa na heshima kubwa katika kumsindikiza mpendwa wetu mume wangu Dr. Mengi. Sisi kama familia hatuna cha kuwalipa, lakini tunachoweza kusema tu ni kusema asante sana, kwa sababu unajua ukiwa na matatizo hapo ndio utajua marafiki zako ni nani, na Watanzania kwa kweli walituonyesha kwamba walikuwa ni rafiki wakubwa sana wa Dr. Mengi mume wangu. Mume wangu aliwapenda Watanzania na katika safari yake ya mwisho Watanzania walionyesha kumpenda pia. Tunashukuru sana kwa hilo. Kwa kipekee kabisa ningependa kutoa pole kwa jamii ya watu wenye ulemavu kwa kuondokewa na baba yenu, mlezi wenu, mshauri na mtetezi. Najua sisi tumeondokewa, lakini pia nafahamu na nyie mmepata pigo kubwa sana. Naweza tu kuambia mimi kama mimi, mume wangu Dr. Reginald Mengi aliwapenda sana. Haiwezi kupita siku ama wiki bila kuzungumza kuhusu rafiki zake, ndugu zake, watu wenye ulemavu. Kwa kweli aliwapenda na kuwajali kwa dhati. Hiyo nawahakikishia kabisa. Marehemu Dr. Mengi alikuwa na ndoto ya kuona siku moja watu wenye ulemavu wakiondokana na changamoto ambazo zinawakabili, changamoto za umaskini, kutothaminiwa, kunyanyaswa, kubaguliwa na kutopewa heshima ambayo inastahili kama binadamu wengine, lakini vile vile kutopatiwa haki ya kibinadamu kama binadamu wengine. Alikuwa na shauku kubwa sana ya kuwasaidia watu wenye ulemavu, na mara kwa mara alikuwa akikaa na kutafakari ni njia gani anaweza kusaidia watu katika jamii ya watu wenye ulemavu. Ndio maana mlikuwa mnamuona akijitoa mara kwa mara kuzungumzia kuhusu haki za watu wenye ulemavu, kutoa msaada pale alipokuwa anaweza kutoa msaada kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Na wito huu wa kuhudumia jamii ya watu ya ulemavu aliufanya kwa zaidi ya robo karne hadi pale umauti ulipomfika. Kwangu mimi kama mke wa Dr. Mengi, naamini ametuachia fundisho kubwa sana. Ametufundisha kwamba sisi kama jamii, kama Watanzania, tunatakiwa kutambua kwamba ndugu zetu, baba zetu, mama zetu, kaka zetu, watoto wetu, wote watu wenye jamii, yani jamii nzima ya watu wenye ulemavu ni watu wenye haki kama sisi, ni watu ambao wanastahili heshima, wanastahili haki, kama ni watoto wanastahili elimu. Yani jamii tujifunze kwamba watu wenye ulemavu hawana tofauti na sisi wengine ambao tunaweza kusema kwamba hatuna ulemavu. Na hili ni funzo kubwa sana nadhani ametuachia, na ni jukumu letu kulienzi na kulikumbuka. Wakati wa uhai wake, nitakumbuka alikuwa anatumia muda wake mwingi kufanya ushawishi katika masuala ya watu wenye ulemavu nchini, hasa kwenye utetezi, uwezeshaji kiuchumi, afya, michezo na kuchangamana nao kupitia hafla ya chakula cha watu wenye ulemavu. Nakumbuka nadhani ni mwaka jana, mwaka juzi. Nakumbuka mwaka juzi wakati wa hafla ya chakula ambao huwa inafanyika kila mwaka, mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa. Tukiwa pale kwenye ile hafla alitoa wazo zuri sana. Akamwambia Dr. Mengi, kwa nini usianzishe taasisi rasmi kwa ajili ya watu wenye ulemavu? Na hata akachagua jina ambalo angependa ama angemshauri kwamba liwe ndio linatumika kwa ajili ya hiyo taasisi. Mume wangu Dr. Mengi alikubaliana nalo na bahati nzuri taasisi ikafunguliwa. Na tunamshukuru Mungu kwamba taasisi ilizinduliwa wakati wa uhai wake, maana ametuwekea msingi ambao umetuwezesha sisi wote kuwepo hapa siku ya leo. Taasisi hii iliundwa kwa malengo ya kuendeleza yale yote yaliyoasisiwa na kufanywa na Dr. Mengi kwa watu wenye ulemavu nchini ili kuenzi na kuendeleza utetezi na ushawishi juu ya watu wenye ulemavu. Nakumbuka sana furaha alikuwa nao siku ya uzinduzi wa taasisi hii. Kama kuna yote aliyekuwepo akafanikiwa kuhudhuria, mngeona uso wake mngefahamu kabisa furaha iliyokuwa nao siku hiyo. Ningependa kuwashukuru washindi waasisi wa kwanza wa tuzo za ICANN Awards kwa kuitikia wito na kujumuika nasi siku ya leo. Wito huu ni wa kuwaita na kuwaomba kuja kujumuika nasi katika kupanga mkakati wa kuendeleza tuzo hizi kama alivyosema mkurugenzi wa taasisi Bi Shimimana. Lengo la kongamano hili leo kwanza ni kuwatangaza mabalozi wa tuzo za ICANN, na pili kujadili na kutengeneza mkakati wa kuendeleza kazi na urithi wa Dr. Mengi aliotuachia kupitia taasisi hii aliyoianzisha kwa ajili ya watu wenye ulemavu nchini. Kwa kweli washindi wetu wa kwanza wa tuzo za ICANN, mna jukumu kubwa mikononi mwenu kuhakikisha kwamba nyinyi kama mabalozi mnatimiza vizuri majukumu yenu kama mabalozi, kuwaelimisha Watanzania kuhusu taasisi ya Dr. Mengi, kuwaelimisha Watanzania kwa ujumla kuhusu haki za watu wenye ulemavu, lakini kikubwa zaidi nyinyi kama washindi kuwa inspire watu wengine wenye ulemavu, kuonyesha kwamba vyote vinavyowezekana kwa mtu ambaye hana ulemavu vinawezekana pia kwa mtu ambaye mwenye ulemavu. Nipende kumpongeza sana mkurugenzi Bi Shimimana kwa kutambua umuhimu wa kuendeleza legacy hii na kushirikisha wanufaika watu wenye ulemavu ili tupate mawazo na ushauri mzuri wa kufikia malengo makubwa yaliyotegemewa na Dr. Mengi alipoanzisha taasisi hii. Mimi kama mdhamini na mjane wa Dr. Mengi, ningependa kuwahakikishia watu wenye ulemavu kwamba tutakuwa wote bega kwa bega. Siwezi kusema asanteni. Siwezi kusema naweza kufanya yale ambayo mume wangu aliweza kuyafanya. Viatu vyake ni vikubwa sana. Lakini kwa nafasi yangu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nitajitahidi kadri niwezavyo kuhakikisha kwamba legacy yake inaendelea. Naahidi kutumia muda wangu na nafasi yangu kuendeleza yale yote, malengo yote yaliyoweka kwa ajili ya watu wenye ulemavu, kwa sababu najua hata huko aliko akiona tuko hapa, anapotuona tuko hapa, akiona kwamba tunashirikiana, akiona tunazungumza na kuhakikisha kwamba tunaendeleza malengo yake, upendo aliouacha kwa watu wenye ulemavu huko aliko, kwa kweli na uhakika kabisa sasa hivi atakuwa ana tabasamu kubwa sana usoni kwake. Nichukue nafasi hii kuwaomba nyinyi mabalozi na wadau ushirikiano wenu ili tuweze kufanikisha malengo yote ambayo tutakuwa tumeyazungumza leo katika kutetea haki na ustawi wa watu wenye ulemavu na kuwa na jamii jumuishi nchini. Natumaini wako ambao mmepata nafasi ya kupata kitabu cha marehemu mume wangu Dr. Mengi cha I Can, I Must, I Will. Sijui nani amefanikiwa kukisoma. Umefanikiwa kukisoma? Sawa. Title ya kile kitabu inasema I Can, I Must, I Will. Tafsiri ikiwa ninaweza, nitaweza, lazima niweze. Sasa sisi tuliobaki, Mwenyezi Mungu ametujalia uhai, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunatumia maneno haya kututia moyo, kuhakikisha kwamba katika uhai wetu tunasukuma gurudumu alilotuachia Dr. Mengi katika kutimiza malengo ya taasisi ya Dr. Reginald Mengi. Nipende kuwashukuru tena wote kwa kuungana na sisi. Niwaombe tu Watanzania kwa ujumla tuendeleze upendo kati yetu kama Watanzania, tuendeleze amani, lakini vile vile tukumbuke kwamba sisi wote kama Watanzania ni ndugu. Tuwe weusi, tuwe weupe, tuwe tuna ulemavu ama hatuna ulemavu, sisi wote ni ndugu. Tutambue kwamba kila mmoja ana haki sawa kama mwenzake. Tupendane, tushirikiane ili kila mmoja aweze kuishi maisha katika dunia hii kwa furaha. Sisi binadamu tusiwe sababu ya kuleta shida kwa mwenzetu duniani. Tujitahidi sana, Mungu ametupenda, ametuweka duniani, tutumie muda wetu kupendana, kusaidiana na kushirikiana. Na mwisho kabisa ningewatakia kila la heri mabalozi wa I Can Awards. Sina mashaka kwamba mtafanya kazi yenu vizuri, kwa sababu mimi ni mmojawapo wa wanafunzi ambao wamenufaika sana na mwalimu ambaye mimi nilikuwa namuita mume wangu pia ni mwalimu wangu. Nilijifunza sana kuhusu the spirit ya kujiambia kwamba ninaweza. Naamini kwamba na nyie mtaongozwa na hayo maneno ya kwamba ninaweza, na kwa kweli tutaweza na tutafika malengo ambayo tungependa kuyafikia. Asanteni sana. Tujitahidi, tujipe nguvu tuweze kufanya namna ambavyo alifanya. Kama mmeshawahi kumuona akizungumza hayo maneno, alikuwa anafanya hivi.
Alikuwa na
Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anaona anaweza, tukisema I can, tuiwekee na nguvu ndani yake. Tusiseme tu I can, yani ni kama I can lakini tunaonekana kama tuko tumekata tamaa, tuko legelege. Tukisema I can, tuseme I can, tumaanishe kwamba tunaweza.
Sasa turudie tena.
Ndio.
I must, I will.
I can.
I must, I must.
I can.
I must, I will.